Kanisa, praise the Lord Church. Kwa majina naitwa Guyo na nimebarikiwa sana na Mungu na ameweza kunipatia nafasi njema. So God has given me an opportunity to be here today.
Mwenyezi Mungu amempa fursa ya kuwa hapa siku ya leo
And I'm not bringing a new thing to you guys today.
na haleti kitu kigeni kwetu sisi hii leo.
I just want to bring a theme that we can all reflect.
Anataka kuleta kitu ambacho sisi sote tutasimama kutafakari.
It is not new because I know several times Pastor also speaks about it.
Si kigeni kwa sababu mara nyingi sana mtumishi wa Mungu hunena juu yake.
I know Pastor Diba has been speaking about this thing, and this is one of the themes that I think he has started with this year.
Mchungaji Diba amekuwa akikizungumzia mara nyingi na ni kitu ambacho alianza nacho mwaka huu.
But there's nothing new about it. There's always a new thing when you listen.
Kuna kitu kipya ule wakati ambapo utasikiza, lakini kama usikizi inakuwa ni vigumu, so si kipya kabisa.
So when I was given an opportunity to speak today,
Alipopewa ile fursa ya kuzungumza nasi siku ya leo,
and I've also been given an opportunity maybe in previous years,
na pia alikuwa amepewa fursa kama hiyo ile miaka iliyopita.
anytime I got an opportunity to speak here,
Wakati wowote alipewa fursa ya kuzungumza kanisani humu,
and any message I bring to this church,
na ule ujumbe ambao anatuletea sisi kama kanisa
it is the basis of my personal reflection.
inalingana na kile ambacho yeye mwenyewe ametafakari juu yake.
Always. I think I've several times given an opportunity. So anytime I will be given an opportunity to speak the coming Sunday, it is the basis of my personal reflection.
Wakati wowote ambao anapewa fursa kuzungumza na sisi, yeye huketi na kuanza kutafakari kuhusiana na kile ambacho ameelezwa azungumze kuhusu.
Then I find a lot of faults on my side.
Baadaye anapata ule udhaifu ndani yake,
Then it becomes a sharing point of my time, like in church.
alafu kinakuwa ni kigezo cha yeye kusimama na kushiriki hilo neno na sisi.
Whenever I share that fault and my experience and my personal life,
Na ule wakati anazungumzia kile ambacho yeye mwenyewe ametafakari juu yake,
then it really helps my life as a Christian.
hicho kitu ambacho ametafakari juu yake kinasimama kusaidia kule kukua kwake kiroho kama Mkristo.
I just want, for the benefit of those who have just walked in late,
Kwa manufaa ya wale ambao tumekuja kanisani tukiwa tumechelewa,
I want us to read the readings of the today.
tunasoma maandiko ya leo.
Act chapter 2, verse 42 to 47.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 2,
Act chapter 2, verse 42 to 47. Please, if you get in late, just read that.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 42 hadi mstari wa 47. Maandiko yanasema hivi. Kitabu ni Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 hadi mstari wa 47. Maandiko yanasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Mstari wa 47, wakimsifu Mungu na kumpendeza ama na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Thank you so much. Asante sana. Hilo ndio neno tulikuwa nao asubuhi. So I had coined a message from this passage that our brother read to us.
Alipata ujumbe kutoka kwa hilo andiko ambalo tumesoma.
So I was reflecting on the church today and the church then.
Alikuwa anatafakari kuhusiana na kanisa la leo na lile kanisa la wakati ule.
So my message is a call to the return to the original pattern.
So neno lake ni kuhusiana na ule wito wa sisi kurudi kwa ule uhalisia wetu.
So I said earlier, it is my personal reflection.
Alisema hapo awali kwamba ni kutokana na kile ambacho alitafakari.
Take an illustration of a church.
Chukua mfano wa kanisa,
Not the people, but the building, of this building.
si hili jengo.
Take an example of this building.
Ama chukua mfano wa hili jengo.
If you call today the architect of this building,
Ukiangalia
fundi ama mwenye alijenga,
yule fundi ambaye alitengeneza jengo hili,
today he will come and see a lot of difference in this church.
akija sasa hivi atapata mabadiliko mengi.
Is that so?
Ni kweli?
Has anything changed?
Kuna kitu chochote ambacho kimebadilika?
He didn't add the beautiful gypsum here.
Hakuacha hivi vitu vyote vizuri huku mbele.
So the architect was just doing the building the way it is.
So unapata kwamba yule fundi yeye alitengeza jengo tu namna lilivyo.
So when we speak about the church,
Ule wakati ambapo tunazungumza kuhusu kanisa,
the architect of the church is Jesus Christ.
yule fundi wa kanisa ni Kristo Yesu.
So if he comes today,
So akirejea leo,
as the same architect of this building comes today,
kama vile yule fundi alitengeneza hili kanisa akirudi hii leo,
he will have some questions.
utakuwa na maswali.
What is the question?
Hilo swali ni lipi ama hayo maswali ni yapi?
Oh, there's something interesting that have changed.
Je, kuna kile kitu cha kupendeza ambacho kimebadilika?
So the house that he has built on the same design has a bit changed.
Lile kanisa ambalo amejenga ama lile jengo ambalo amejenga kutumia ile design alotumia sasa hivi kuna tofauti kidogo.
Was it changed in a good way or bad way?
Je, ule utofauti ni kwa uzuri ama ni kwa ubaya?
Does this one, like, is it pleases our eyes if you see this beautiful design inside?
Je, ukiangalia huu urembo wote unapendeza macho yako?
Inapendeza? Si inapendeza? Na ingekuwa na vitu tofauti? Does it mean ingekuwa na different structure, labda tumebomoa, imevichakaa? How will it look like?
Ingekuwa na uhalisia tofauti kama hatungekuwa tumepamba, pengine ingekaaje? Ingependeza kweli?
So I want to relate to the old church or the church.
So anataka kufananisha hivyo na lile kanisa la asili, lile kanisa la kitambo.
Imagine Peter, John, those people who wrote the books and they started the early churches. They will come today.
Tafakari kuhusiana na wale watumishi wa Mungu au wale mitume ambao walianzisha kanisa la kwanza
And they walk in some of our churches.
na wakatembea hii leo kwenye makanisa yetu.
What do they see?
Wataona nini?
They will see the big buildings.
Wataona majengo makubwa.
They might see an advanced technology.
Wanaweza ona ile teknolojia ambayo imefika kiwango kingine.
They might see an organized programs.
Wataona zile ibada ambazo zina mpangilio.
They might see a lot of activities.
Wataona vitu vingi sana vikifanyika.
I remember I was watching on something on a TV.
Anakumbuka alikuwa anatazama kitu kimoja kwenye runinga.
So one pastor asked the congregants.
So mtumishi mmoja wa Mungu akawa anauliza wale wafuasi wake ama wale wanakondoo wake.
So he asked them, if Peter and Peter, those apostles who wrote the Bible, John, Paul, came in today, those who have started the early church,
Akawa anauliza kama wale mitume ambao walianzisha kanisa la kwanza wangekuja hii leo, wataona nini?
what will they see? Or what question do they have?
Ama watauliza maswali gani?
So someone said we'll have advanced technology, things have changed.
Mtu mmoja akawa anatoa jibu ya kwamba akija ataona ile teknolojia ambayo imepanuka zaidi, imefika kiwango kikubwa zaidi.
Was it designed to have those buildings, nice technology, running church from comfort of your home? Was it necessary in those days, or was it applicable those times?
Je, wakati ule wa mitume ilikuwa na umuhimu wote kuwa na vile vitu vyote vizuri ambavyo tunaviona hii leo makanisani?
So my narration is, but they might also ask a very important question.
So ujumbe wake pia unaangazia lile swali muhimu ambalo mitume hao wakija watauliza.
This question I ask myself as I read this passage.
Hilo swali yeye mwenyewe anajiuliza binafsi anaposoma maandiko haya.
The question might be asked by those who have started early churches.
Swali ambalo huenda likaulizwa na wale mitume ambao walianzisha yale makanisa ya zamani ama kanisa la kwanza.
Where is the fire of prayer?
Je, ule moto wa maombi uko wapi?
Where is the power of Holy Spirit?
Je, ile nguvu ya Roho Mtakatifu iko wapi?
Where is the deep devotion to the Word of God?
Je, kule kujitolea kuhakikisha kwamba unasoma neno la Mungu kulienda wapi?
Where is the sacrifice and commitment we once saw?
Kule kujitolea na kuhakikisha kwamba unamtumikia Mwenyezi Mungu ule wakati wa kwanza, kule kujitolea kulienda wapi?
The early church might have a little resources.
Ile kanisa ya kwanza huenda ilikuwa na ile rasilimali kidogo.
May they not even have an opportunity to have these good technologies.
Pengine wakati ule hawakuwa na ile mifumo ya teknolojia.
Yet they had tremendous spirit power.
Lakini walikuwa na zile nguvu, walikuwa na ule uwezo, walikuwa na ile roho.
In the book of Acts chapter 17 verse 6, it says, these men who had turned the world upside down have come here also. You know, they were making reference to those who have started early churches.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 6 unaelezea ile kujituma waliokuwa nayo wale watumishi ama wale mitume.
Is it a question that you could ask yourself?
Je, ni swali ambalo utajiuliza wewe mtu binafsi?
Don't make it a reference to our church today as we sit.
Usichukulie mifano ya makanisa ya sasa hivi unavyoketi pale.
But make also that personal reflection to you as a church at your home, as you as an individual.
Lakini wewe pia keti chini alafu utafakari juu yako wewe kama kanisa, wewe mtu binafsi.
What made the early church to be very powerful?
Ni kipi ambacho kilifanya lile kanisa la kwanza kuwa na nguvu zaidi?
And how can the church today return to that pattern?
Na ni vipi makanisa sasa hivi yanaweza fuata ule mkondo?
Number one, the early church was devoted to the word of God.
Jambo la kwanza, kanisa la kwanza lilikuwa limejitolea kwa maandiko ya Mwenyezi Mungu.
They were very devoted to the teaching of apostles.
Walikuwa wamejitolea sana kwa mafundisho ya mitume.
The believers were so committed to the learning from the word of God.
Wale waumini walikuwa wamejitolea kusikiza kutoka kwa neno la Mungu.
Today, however much we want to speak the word of God in church and preach and learn,
Hii leo hata ukitazama ile kiu ama ile azma tulionayo kuhubiri neno la Mungu na kufikia watu wengi,
let's be very careful so that we don't drift from the actual word of God.
inatupasa tuwe waangalifu zaidi tusije tukakwepa ule ukweli wa neno la Mwenyezi Mungu.
Let us not drift from the spiritual teaching and the authority of the word of God.
Tusiende mkabala na yale maelekezo ambayo tunapata kwa neno la Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
The Bible reminds us in the book of 2 Timothy 3:6
Maandiko yanatukumbusha katika kitabu cha Timotheo wa pili 3:6
that all scripture is inspired by God
ya kwamba yale maandiko yote yameletwa na zile nguvu za Mwenyezi Mungu ama yanatokana na ule Roho wa Mungu,
and is useful for teaching,
na yanatumika na yana umuhimu kwa kufunza, kuleta, kurekebisha
for correcting, and training us in righteousness.
na pia kutuelekeza katika njia ya unyoofu.
If the church is to remain strong,
Kama kanisa litabaki na nguvu,
it must always remain rooted in the Word of God.
linafaa libaki kwenye mizizi ambayo ni neno la Mungu.
Number two,
Jambo la pili,
the early church
kanisa la kwanza lilikuwa kanisa ambalo lilijikita kwa maombi.
was a praying church. Prayer was a central point or central part of their life.
Maombi kilikuwa ni kigezo cha sehemu ya maisha yao.
Acts chapter 1 verse 14
Ukisoma Matendo ya Mitume 1:14,
says that disciples joined together constantly in prayer.
maandiko yanasema kwamba wale wafuasi, wale mitume walijumuika pamoja kwa maombi.
Prayer was not just a small part of gathering, and it was a foundation of everything we do.
Maombi hakikuwa ni kigezo kidogo tu cha kukutana kwao, lakini kilikuwa ni kigezo cha umuhimu zaidi.
How many of us do a lot of, like, if we gather together, are we making that central part of our life, which is prayer?
Je, ule wakati ambapo tunakutana tunahakikisha kwamba kigezo cha maombi kimeangaziwa?
Do we always pray as we meet?
Je, huwa tunaomba tukikutana?
Or we just run the program, the normal program that we have?
Ama sisi tukija tunaendesha ibada tu namna tulivyozoea?
Many churches have a lot of program activities.
Makanisa mengi yana namna yanavyoendesha ratiba za makanisa yao,
But prayer forms a small portion of the activities.
lakini maombi yanakuwa ni kidogo sana kwenye yale ama ile ratiba ambayo wako nayo kama kanisa.
And we know James said prayer is a powerful part of a righteous person.
Yakobo, ukisoma kitabu cha Yakobo anasema kwamba maombi ni kigezo chenye nguvu zaidi kwa maisha ya Mkristo.
So as you do your activities, or you meet or you do your daily work,
Ule wakati ambapo unajishughulisha na zile shughuli za kila siku kama kanisa,
as a church, I know we are quite advanced in terms of even our technology, in terms of our gatherings of our programs, but we need to be very much rooted in prayer.
utaangalia kwamba mifumo yetu ya teknolojia imepanuka sana, lakini tunafaa tuwe makini kuhakikisha kwamba tunaangalia kile kigezo cha maombi.
I am not saying AIC is not adhering to.
Hasemi kwamba sisi kama kanisa hatujashikilia vile vigezo.
Outside this building, outside this compound,
Nje ya majengo haya
I have seen somewhere
ameona mahali
when people meet on a weekend or even on a weekdays,
watu wakikutana wikendi ama katikati ya wiki tu,
there are friends who have been, there are people who have formed a clique and they always meet weekly and monthly.
kuna wale marafiki ama kuna wale watu ambao wanatengeza kamkutano alafu wanakutana.
And those guys inspired me so much.
Kule kukutana kwao kwa wiki ama kwa mwezi kunamtia nguvu zaidi.
They come from different denominations in terms of churches.
Wanatoka kwa makanisa tofauti tofauti,
But some of their meetings are personal.
lakini ile mikutano yao mingine ni kujitolea mtu binafsi.
But when they meet,
Wanapokutana
Wanashikana mkono, they grab each other's hand, then they pray.
wanashikana mikono afu wanaomba.
Then they start their own things.
Wakimaliza wanaweza enda shughuli zao.
And that thing that they are meeting for, or the agenda they are meeting for,
Na ile ajenda ambayo inawafanya wao wakongamane
does not even relate to church program.
haihusiani hata na kanisa.
It can be only their own personal things.
Pengine ni mambo yao tu ambayo wanafanya kibinafsi.
But they make prayer as part of even their gathering.
Lakini maombi kwa hiyo mipangilio yao kabla waanze ni kigezo kikuu ambacho wanaangazia.
So how many of us do want to practice those kind of habits?
Je, wangapi wetu wana ile azma ya kuhakikisha kwamba pia wanashirikisha maombi kwa yale mambo ambayo wanayofanya?
If you visit a friend, a friend's home,
Ukitembelea pale nyumbani kwa rafiki yako, je, mnaanza na maombi?
do you start with a word of prayer? Or is our casual talk, politics, normal stories?
Ama tushazoea tukifika tu ni story?
I want to appreciate our mothers.
Anataka kushukuru akina mama.
There was a day they visited our home.
Kuna siku walitembelea kwake nyumbani.
It was not an organized meeting.
Haikikuwa ni kitu ambacho ni cha mpangilio kimepangwa.
It was not a women, like a mother's meeting.
Haukuwa ni mpangilio ama ni kongamano la kina mama.
There were only three mothers who visited us.
Walikuwa tu ni wachache ambao waliwatembelea.
I thought it would be just meeting mothers and the meeting, the mother in the house, and then giving, like just saying bye.
Ilikuwa tu watembee tu pale waseme, tumekutembelea tu alafu sisi tunaenda.
I was surprised when I walked into the room.
Lakini alishangaa
They knelt down and prayed.
walipofika pale wakapiga magoti wakaomba, wakawaombea.
They prayed for us. As they leave, after they taking tea and leaving our homestead,
Walipochukua ama walipokunywa ile chai alafu wakaondoka,
they said name at once.
walisema neno la neema kwao.
So how many of us practice or have a bit of doing those prayers?
Wangapi wetu wameifanya hulka ya kuhakikisha kwamba wanashirikisha maombi kwenye maisha yao?
Our Reverend William has a lot of innovation in terms of our prayers.
Mtumishi wa Mungu William ana mengi zaidi kuhusiana na maombi.
There is a lot of dedicated times for prayers in these households, even the church members.
Kuna zile siku ambazo zimetengwa kwa maombi kwa sababu ya sisi kama kanisa.
How many of us are adhering to that?
Je, wangapi wetu ambao wameshikamana na ule mwongozo ambao tumepewa kama kanisa wa maombi?
I am not saying I'm one of them, those who are attending to it.
Hasemi kwamba yeye ni mmoja wao ambao ame maintain ile legacy ya kuja kila siku, ama yeye huja kila wakati kwenye yale maombi.
But I told you it's my personal reflection whenever I speak,
Lakini ni jambo ambalo yeye hutafakari kabla ya kuleta neno wakati wote, ili ajirekebishe.
so that I correct. I know most of us, we are in those leagues.
Najua wengi wetu tuko kama yeye ama tunafuata mkondo huo.
Number 3, the early church walked in the power of Holy Spirit.
Kitu cha tatu, ile kanisa ya kwanza ilikuwa inaongozwa na Roho Mtakatifu.
Remember when the Holy Spirit came during the Pentecostal?
Kumbuka ule wakati ambapo Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekosti, kila kitu kilibadilika.
Everything changed. The disciples who were once fearful become bold witnesses of Christ.
Wale wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa ni waoga walipata ujasiri.
The church today must remember
Kanisa la leo linafaa likumbuke
that the true spiritual impact does not come from human ability,
ya kwamba ule ukweli wa maandiko hautokani na nguvu za kibinadamu,
but from the God's power.
lakini unatoka kwa nguvu za Mungu.
How can we get that God's power?
Je, tunapataje nguvu za Mungu?
Someone told me when we are in maybe in the youth camps, many, many years ago,
Mtu mmoja akamwambia akiwa kwa kongamano la vijana miaka mingi iliyopita,
do not expect Holy Spirit
usitarajie Roho Mtakatifu kama huombi.
if you don't pray. Do not expect Holy Spirit to work in you.
Usitarajie Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako.
Do not expect God's power
Usitarajie nguvu za Mungu kama huombi.
if you don't pray. I think that was a message I was given 2007 in Garkarsa.
Ni ujumbe ambao waliupokea mwaka 2007.
The missionaries, I know the pastors were there during the youth camp.
Wale wamishonari ule wakati ambapo walikuja kwenye kongamano la vijana.
So the genesis of our faith is prayer
Mwanzo wa imani yetu ni maombi
and believing in Jesus Christ.
na kumwamini Yesu Kristo.
Item number 4, the early church lived in the unity and love.
Jambo la nne, kanisa la kwanza liliishi kwa upendo na kuhakikisha kwamba kuna ule umoja.
Umoja. Umoja. Acts chapter 4 verse 32
Matendo ya Mitume 4:32
tells us that
inatueleza kwamba
believers were in one heart and mind.
wale waumini wote walikuwa kwa moyo mmoja na maazimio, yani Kila mtu alikuwa anawaza, walikuwa na mawazo the same.
They shared what they had,
Walishiriki kile walichokuwa nacho,
cared for those in need,
wakaonyesha upendo kwa wale ambao walikuwa na mahitaji, na pia wakasimama kwa sababu ya kila mmoja wao.
and supported one another. Their unity showed the world the love of Christ.
Ule umoja wao ulionyesha dunia ule upendo wa Kristo Yesu.
Do we show the world about the love of Christ?
Je, tunaonyesha dunia kuhusu upendo wa Yesu?
Do we speak about our strength in church?
Je, tunasimama kuzungumzia ule ukuu wetu makanisani ama ule uwezo wetu?
Do you care for those who are in need?
Je, unasimama kuonyesha kule kukidhi mahitaji ya wale ambao hawajiwezi?
Do you promote the unity in our church, in our midst?
Je, unasimama kushirikisha ama kuhakikisha kwamba ule umoja unaakifiwa kwenye makanisa yetu?
If we do that,
Kama tunafanya hivyo,
we demonstrate
tunasimama kuonyesha dunia ule upendo wa Kristo Yesu.
to the world the love of Christ. How good and pleasant is it when people, in the book of Psalms chapter 133, verse 1 says,
Zaburi 303 mstari wa kwanza
it says, how good and pleasant it is when God's people live together in unity.
inasema, ni jinsi gani inavyopendeza ule wakati ambapo wale wanaomwamini Kristo wanaishi kwa umoja.
Do we practice unity within ourselves?
Je, tunasimama kuhakikisha kwamba tunadumisha ule umoja kwa kila kitu ambacho tunakifanya?
Do you promote unity in your workplace?
Je, unasimama kuhakikisha kwamba umoja unashuhudiwa pale ambapo wewe unafanyia kazi?
Do you promote strength in our workplaces and our churches?
Je, unahakikisha kwamba kuna umoja na kuna ile nguvu pale mahali ambapo unaenda kazi?
Do we promote unity once we meet in church programs?
Je, unahakikisha kwamba kuna umoja ule wakati ambapo tunakongamana kama kanisa?
Jesus said in John chapter 13, verse 35,
Yesu Kristo akasema katika kitabu cha Yohana 13:35,
by this everyone will know that you are my disciples if you love one another.
kutokana na hili watu watajua kwamba nyinyi ni wafuasi wangu ikiwa mnapenda kila mmoja wenu.
So if you don't promote unity,
Kama hutasimama kuhakikisha kwamba unaendeleza ule umoja,
then we are not Jesus' disciple.
basi sisi si wafuasi wa Kristo Yesu.
So this is a question I ask myself.
Ni swali ambalo yeye hujiuliza.
If I am a person behind disunity,
Kama yeye ni mtu ambaye anachangia kule kutokuwa na ule umoja,
I can't qualify to be disciples of Jesus.
basi yeye hastahili kuitwa mfuasi wa Yesu.
Unity strengthens the church
Umoja unasaidia ile nguvu ya kanisa
and allows God's presence to move among his people.
na kuruhusu ule uwepo wa Mungu kutembea kwa watu wake.
Number 5,
Jambo la tano,
the early church lived a life of sacrifice.
kanisa la kwanza liliishi yale maisha ya kujitolea.
Do we understand sacrifice?
Je, tunaelewa kujitolea?
I know it's a very serious, I mean, it's a very unique thing.
Ni jambo ambalo ni la kimantiki sana
And it's a very difficult thing.
na ni jambo ambalo ni gumu zaidi.
Someone told me a story
Mtu alimweleza hadithi
that in a certain village,
ya kwamba kwa kijiji kimoja
a man wanted to have a visit, like a man was preparing for a visitors.
kuna mwanaume ambaye alikuwa anajitayarisha kwa sababu ya wageni.
And then within the compound,
Alafu pale kwenye mandhari yake ya nyumbani
he had a cow, chicken, pig.
alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kuku, alikuwa na nguruwe.
But he wanted to prepare breakfast for the visitors.
Alikuwa anataka atengeneze kiamsha kinywa kwa sababu ya wale wageni.
So what is in the menu?
So ni kipi ambacho atatengeneza?
There was eggs,
Kuna mayai,
milk, and bacon.
kuna maziwa. Nisaidie, bacon inaitwaje? Hamjui? Nyama ya nguruwe.
Nyama tu.
Oh, ni nyama tu wanasema bacon, ni nyinyi mmesema. Bacon ni nyama ya nguruwe kwa wale ambao hawajui kama mimi.
So what is the difficulty in those three things? He wanted to have, so aliita mkutano. Aliita mkutano ya wanyama wale walikuwa within that compound. So when he called the animals for the meeting,
Aliwaita wale wanyama wote waliokuwa kwenye mandhari yake waje mkutanoni.
the animals were cow,
Wale wanyama waliokuja kwenye mkutano walikuwa ni pamoja na ng'ombe, kuku na nguruwe.
chicken, pig. And he proposed the menu, breakfast menu.
Na akawaambia, nina kile kitu ambacho nataka niandae kwa sababu ya kiamsha kinywa.
And this is the breakfast menu: eggs, milk, bacon.
Na kiamsha kinywa nataka wageni wangu wakija wawe na maziwa, wawe na nyama na wawe na nini kingine? Mayai. All right.
So there's something that's happening in that village. You know? There is something that's going to happen.
So kuna kitu ambacho kitafanyika
For you to have eggs,
ili wewe uwe na mayai.
the chicken has to produce eggs.
Huyu kuku anafaa atoe yale mayai ama atage yale mayai
For him to have the tea
ili awe na maziwa na awe na yale maziwa, of course.
and to have the milk, then the cow must produce milk.
Yule ng'ombe anafaa awe na ule uwezo wa kutoa yale maziwa.
So what does the pig produce?
Nguruwe anatoa nini?
So the chicken quickly said,
Kuku akasema kwa haraka,
"It is easy, I will provide the eggs."
ni rahisi sana kutaga mayai.
The cows also said, "I can provide the milk."
Ng'ombe akasema, mimi niko tayari unikamue.
But the pig kept quiet.
Lakini nguruwe akanyamaza.
Finally,
Mwishowe
he said to them,
akaambia wale wanyama,
"For you chicken and cow,
kwa wewe kuku na ng'ombe,
this is a contribution.
hii ni mchango wenu ama huu ni mchango wenu, lakini kwangu mimi
But for me, it's a complete sacrifice."
ni kujitolea.
How difficult it is to sacrifice.
Ni vigumu namna gani kujitolea?
It's a very powerful thing, right?
Yeah.
It's a very difficult thing in our life.
Ni kitu kigumu sana maishani mwetu.
So someone also said,
Mtu mwingine pia akasema
every star
kila nyota
has a scar.
ina alama,
And the scar of every star
na ile alama ya kila nyota ni kujitolea.
is sacrifice. If you have seen our pastor William doing very well from many years in this church,
Kwa wale watumishi wetu kwa miaka mingi mmewaona wakijitolea ama wakifanya vizuri sana kanisani mwetu.
there is sacrifice that he has made.
Kuna kule kujitoa ambako kunatakikana na ambako wametekeleza.
For we to have this nice pulpit and very nice gypsum roof today,
Ili tuwe na haya mandhari mazuri humu kanisani.
these beautiful screens that we see ourselves in, what we are running today online,
Ukiangalia hizo televisheni pale, ukiangalia vile ambavyo tunatumia kwenda kwenye mtandao, kuna wale watu ambao wamejitolea.
there are people who have sacrificed. There are people who have given out from their pocket.
Kuna wale ambao wametoa kutoka mfukoni mwao.
The beautiful academy you see there,
Ile shule nzuri ambayo tuko nayo pale, kuna watu ambao wamejitolea.
there are people who have sacrificed. The old church,
Kanisa kwa ujumla,
the then church, the early churches
kanisa ya awali, kanisa ya kwanza ilijitolea.
made sacrifice. If you have seen people excelling so much in businesses,
Kama umeona watu wananawiri zaidi kwenye biashara,
there's a lot of sacrifice.
kuna kujitolea kwa hali ya juu.
If there are people who have excelled very well in their workplaces,
Kama kuna wale watu ambao wananawiri sana pale ambapo wanafanyia kazi,
remember there are a lot of sacrifice. It's not easy.
kuna kule kujitolea, si rahisi.
You wonder how this person prosper in business.
Na kama unajiuliza, na huyu alifaulu aje kwenye biashara?
Remember, there's a lot of work and a lot of sacrifice that person has made.
Kuna kazi nyingi na kujitoa kwingi.
Acts chapter 2, verse 44. I'm just coming back to the reading that we had.
Yale maandiko ambayo tumeangazia asubuhi ya leo, kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa pili ama sura ya pili mstari wa 42 hadi 47.
All believers were together and had everything in common.
Waumini wote waliungana pamoja na walikuwa na madhumni sawa.
They sold properties and possession to give to anyone who had need.
Waliuza vile vitu vyao, ile mali yao, ili kuwapa wale ambao hawakuwa nayo.
And we are not speaking about selling our properties, issuing out, maybe selling your land to give to church.
Na hatusimami kusema kwamba uende pale uze shamba lako ulete kanisani,
But do a sacrifice out of what you have.
lakini jitolee kwa kile kidogo ambacho uko nacho.
Many apostles also sacrificed. Some of them sacrificed their life.
Mitume wengi pia walijitolea, hata kuna wale ambao walitoa maisha yao.
I want to speak to you.
Anataka kuzungumza nasi.
If you want to return to the original pattern of early churches,
Kama unataka kurejelea ule mfumo wa zamani wa kanisa la kwanza,
we must be a believers who are willing to give up, giving up their comfort,
tunafaa tuwe waumini ambao tunafaa tuache yale maeneo ambayo yanafanya tunastarehe, na tunahakikisha kwamba ile mali ambayo tuko nayo inabakia kwetu sisi tu, lakini tuitoe kwa sababu ya injili ya Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya wale wengine.
resources, for the sake of God and for the sake of others. If you want us to return,
Kama unataka ama kama tunataka turejee, Tunafaa tujitolee.
We must sacrifice. I have said this even several times.
Amesema haya wakati mwingi.
I work in a humanitarian space.
Anafanya kwa shirika ambalo linashughulikia masuala ya binadamu.
When I joined the humanitarian space,
Ule wakati ambapo alijiunga na wadhifa huo ama pale ambapo anafanyia kazi,
I always feel that this money is just coming from people who had a lot of money.
anahisi kwamba hizi pesa zote zinatoka kwa wale watu ambao walikuwa na pesa.
We always thought that there's a lot of money in the US, in the Europe, sending us in the African.
Muda mwingi walifikiria kwamba kule Marekani kuna watu wengi ambao wana pesa ambao wanatuma tu.
But I was surprised.
Lakini alishangaa.
I had an opportunity to be in the US in 2024.
Alipata ile fursa ya kwenda Marekani mwaka 2024.
I met colleagues who have worked in the space, in the humanitarian space, development work. We had a lot of conference,
Akakutana na wale wenzake walipoenda kwenye mkutano huo.
a big conference.
Ulikuwa ni mkutano mkubwa.
So for me, it was an exciting experience.
Kwake ilikuwa ni jambo ambalo mwanzo alilifurahia.
Meeting donors, the perceived people who are rich,
Kukutana na wale watu ambao wanaonekana wana pesa,
giving us money here.
wanatupa pesa.
But I came to learn,
Lakini akaja akajifunza.
one of my colleagues, we went in the evening, like a group, saa 10 tu kwenda nje.
Mmoja wao ambao walienda naye ama alienda nao,
So we were buying coffee at the fast food restaurant.
walikuwa wananunua kahawa.
And then she told me,
Akamwambia,
I asked her, are you taking coffee or are you not taking coffee?
alimuuliza, utakunywa kahawa ama utakunywa kahawa?
And she told me, I am saving.
Akamwambia
I am saving some money.
yeye anawekeza.
Instead of taking coffee at maybe at about maybe $20,
Badala ya kunywa chai $20 kwa pesa ya Kenya, pesa ngapi? Pesa ngapi?
about 700, 800.
Nasema ni karibu 700 800.
So that coffee will have costed us about $20.
So ile kahawa ingegharimu karibu shilingi 700 800.
But she said, I am taking it somewhere.
Akasema naipeleka mahali pengine.
Instead of taking this tea, I'm taking it somewhere.
Badala ya kunywa kahawa hii naipeleka mahali pengine.
So I asked, why are you taking it?
Nikamuuliza, kwani unapeleka wapi?
The same money that we are taking to that charity work
Akasema ile pesa ambayo tunapeleka kusaidia mahali
is the same money,
ni pesa ambayo bado ni ule mchango ambao bado
is the same contribution the churches are collecting,
makanisa yanachukua,
governments are collecting,
serikali zinachukua na inapeleka kwa wale ambao hawana uwezo.
sending to the needy. How many of us can forfeit our lunch and donate?
Wangapi wetu wanaweza sema leo sitakula, nipeane tu?
It's in the Lent season.
Ni msimu wa Kwaresma.
We are in the Lent season. Are we sacrificing anything for the sake of others?
Je, kuna kile kitu ambacho tunatoa kwa sababu ya wale ambao hawajiwezi?
If we want to return to the early churches, I don't ask you to sell your properties,
Kama tunataka kurudi kama lile kanisa la kwanza. Hajasema uende uze mali yako,
but sacrifice to give to others.
lakini jitolee na usaidie wale ambao hawajiwezi.
Those in need.
Wale ambao hawajiwezi.
If you go to our church, beyond the offices,
Ukienda kwenye kanisa letu, kwenye ofisi zetu,
in the offices, our pastor always have food to give to others.
mtumishi wetu ama mchungaji wetu ana chakula cha kuwapa wale ambao hawajiwezi.
Do you know where those food come from?
Je, unajua hicho chakula kinatoka wapi?
I have seen even this morning, amebeba, akapeana wale wanaenda mission.
Asubuhi hii wale ambao wameenda misheni, kuna wale ambao wamepewa.
There are people who are going to have lunch today for the sake of this church who are giving out.
Kuna wale ambao wanaenda kupata chakula kwa sababu kuna mtu alisimama humo kanisani.
Do you know how that money comes from? Even who is buying this food?
Je, unajua hiyo pesa inatoka wapi na ni nani ananunua hicho chakula?
Please sacrifice for the sake of others and for the sake and the love of God.
Tafadhali tujitolee kwa sababu ya wale ambao hawajiwezi na pia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
Point number 6, as I finish.
Jambo la sita tunapomalizia, kanisa ya kwanza
The early church was passionate about evangelism.
ilikuwa na ule moyo wa kwenda kuwafikia wale ambao hawajafikiwa na neno, uinjilisti.
The early church was deeply committed in sharing the gospel.
Kanisa la kwanza lilikuwa limejitolea kwa moyo wake wote kuhakikisha kwamba linashiriki neno la Mungu.
Acts chapter 5, verse 42.
Matendo ya Mitume
Day after day,
5:42, kila siku
yes, in the temple courts,
kwenye yale maeneo ama ile nyumba,
from house to house,
kutoka nyumba hadi nyumba,
they never stopped teaching
Hawakuchoka kufunza
and proclaiming the good news of the Messiah.
na kuelezea ile habari njema ya Kristo Yesu.
Those days, the churches have gone a lot under a lot of persecution.
Enzi zile makanisa yalikuwa yamelelewa kwa kukandamizwa.
That persecution scattered the believers.
Kukandamizwa kule kuliwatawanya wale waumini, lakini mahali popote walipoenda watahubiri neno la Mungu.
But wherever they go, they will always preach the gospel. They have not stopped preaching the news, good news.
Hawajachoka, hawajasimama kuhubiri neno la Mungu.
The church exists not only for those inside the building,
Kanisa halipo kwa sababu ya wale ambao wanakaa tu ndani,
but also for those who are outside who need this good news.
lakini pia kwa sababu ya wale ambao wanaishi nje ya malango ya kanisa.
Jesus commanded us in the book of Matthew,
Yesu Kristo anatoa amri, ukisoma kitabu cha Mathayo, endeni ulimwenguni mkahubiri neno, mkitengeza wale wafuasi.
go and make discipleship. The mission of the church is to bring everyone to Jesus Christ.
Lengo letu kuu kama kanisa ni kuhakikisha kwamba tunawaleta watu kwa Yesu Kristo.
That's why we always say we are proud of our mothers.
Ndio maana tunasema tunajivunia kina mama wetu,
They are sharing this good news to everyone today.
wanashiriki hili neno la Mwenyezi Mungu kwa watu wote hii leo.
I know they are in our churches, AIC churches elsewhere.
Anajua hawa kina mama wako kwenye makanisa yetu ya AIC kwingineko,
In a very special and unique way, they must have touched life of others.
na kwa njia spesheli zaidi kuna ule uhakiki kwamba kuna maisha ambayo yameguswa.
There's a warning in terms of those who are drifting away from the book, from the early scriptures or from the scriptures.
Sorry.
There is a warning to us, those who are drifting from the scripture.
Kuna onyo kwa wale ambao wataenda mkabala na maandiko.
The Bible warns about the last days.
Maandiko yanatoa onyo kuhusiana na siku za mwisho.
Believers, they will lose their spiritual passion.
Waumini watakosa ile hamu ya kiroho.
In the book of Revelation,
Kitabu cha Ufunuo Yohana
chapter 3, verse 16,
3:16.
the Lord warns about becoming spiritually lukewarm.
Mwenyezi Mungu anatutahadhari jinsi ya wewe hauko baridi, hauko moto.
Then there's also another, in the book of Revelation chapter 2, verse 4,
Ufunuo wa Yohana 2:4.
when Jesus tells the church,
Yesu anapoambia kanisa,
you have forsaken the love you had at first.
ule upendo ambao mlikuwa nao hamna tena.
Then he said, repent.
Tubuni.
Repent.
Tubuni.
And he said, do the things that you did at first.
Na akasema, fanya yale mambo ambayo mlikuwa mnafanya ule wakati ambapo mlinipokea kwa mara ya kwanza.
God's desire is for the church to return to the first love,
Tamanio la Mwenyezi Mungu ni kwamba tunarejelea ule upendo wa kwanza.
to renew our devotion to Him.
Tunahakikisha kwamba tunarudi kushiriki namna tulivyokuwa tunashiriki.
The message today is not about criticizing our churches,
Neno la leo hatusimami kukashifu makanisa yetu,
but it's about calling the church
lakini tunaita makanisa
back to the God's original design.
kurudi kwa ule mpangilio halisi wa Mwenyezi Mungu.
If I speak about church,
Akizungumza kuhusiana na kanisa,
I'm speaking about David, I'm speaking about Moses, I'm speaking about anyone, or anyone in this church.
anazungumzia mtu yeyote yule.
So the church must return.
Kanisa linafaa lirejee, lihakikishe kwamba linajitolea kwa neno la Mungu, linajitolea kwa maombi,
Devotion to the word of God, commitment to the prayer, dependency on the Holy Spirit,
linashikilia ule mwongozo wa Roho Mtakatifu
unity and love among believers,
na ule umoja na upendo kwa wale waumini,
sacrifice and dedication to God's work.
kujitolea kwa neno la Mwenyezi Mungu,
Then we must have a passion for evangelism.
na pia tuwe na ule wito wa kuhakikisha kwamba tunatekeleza uinjilisti.
When the church follows this pattern,
Kanisa ikifuata haya yote,
God's presence becomes evident.
ule uwepo wa Mwenyezi Mungu utadhihirika.
Acts chapter 2, verse 47, as I finish, the last verse,
Matendo ya Mitume 2:47
tell us that
yanatuambia
the early church were praising God and enjoying the favor of all the people.
ya kwamba lile kanisa la kwanza lilikuwa linafurahia ule uwepo wa Mwenyezi Mungu na ule uwepo wa watu pale kanisani.
And the Lord added to their number daily those who are saved.
Na Mwenyezi Mungu aliwaongeza kila uchao.
So God is still looking for the church
Mwenyezi Mungu bado anatafuta kanisa,
that will seek God wholeheartedly.
kanisa ambalo litampokea kwa moyo wao wote.
If the people who are called by his name, by name,
Kama wale watu walioitwa kwa jina langu
will be humble themselves and pray and seek my face
watajinyenyekeza, waombe na watafute uso wangu,
and turn from their wicked ways,
na watoke kwa yale matendo yao mabaya, nitasikia
then I will hear from heaven and forgive their sin and heal their land.
kutoka mbinguni na nitaponya nchi yao.
May we be the generation that returns
Acha tuwe kizazi ambacho kinarudi
to the original pattern of church.
kwa ule mwanzo na ule uhalisia wa kanisa la kwanza.
Amen.
Amina.